Na maaskofu wote Tanzania, lakini wako viongozi wakuu wa mashirika ya kitawa, wako viongozi wa halmashauri ya walei taifa, nao wanasubiri kuzungumza naye hapa. Wako wanawake wa Katoliki Tanzania WAWATA. Basi ngoja nijipange niende ndani ili kuhakikisha unapata matangazo haya mbashara. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameshawasili katika ukumbi huu wa Baraza la Maaskofu Tanzania TEC. Atazungumza na Tanzania ambao wamefika hapa kupitia Baraza la Maaskofu Tanzania TEC na viongozi mbalimbali.
Naomba tubaki tumesimama, tunamkaribisha Baba Askofu Salutaris Libena atupatie sala ya kufungua.
Uimbaji.
Sala ya kumwombea Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. E Bwana Mungu, tukitambua kwamba ukuu ni wako na uweza na utukufu na kushinda na enzi, maana vitu vyote vilivyo mbinguni na duniani ni vyako. Ufalme ni wako, E Bwana, nawe umetukuzwa. Ukuu juu ya vitu vyote. Utajiri na heshima hutoka kwako wewe, nawe wawatawala juu ya vyote. Na mkononi mwako mna uweza na nguvu, tena mkononi mwako mna wa kuwatukuza na kuwawezesha. Tunasoma hayo kutoka kitabu cha kwanza Mambo ya Nyakati sura ya 29 aya 11 na 12. Tunakushukuru kwa zawadi ya rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Tunakuomba umjalie kila neema na baraka anazozihitaji katika kuliongoza taifa letu na watu wako uliomkabidhi awaongoze kwa niaba yako. Tunamwombea afya njema ya mwili na roho ili aweze kuwa na nguvu ya kuliongoza taifa letu vyema. Umjalie hekima na busara za kimungu ili atumie mamlaka uliyomjalia kwa upole na unyenyekevu, ili anapoliongoza taifa lako uweza na nguvu zako zidhihirike ndani mwake. Umkinge, e Bwana, dhidi ya maadui wa ndani na nje, ili yeye pamoja na watu wako wote tuwe salama. Na mwisho, e Bwana, kwa maombezi ya Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili, mwombezi na msimamizi wa taifa letu, ujalie umoja, amani, upendo na utulivu viendelee kudumu kati yetu kwa ajili ya ustawi wa kila mmoja wetu, unayeishi na kutawala milele na milele. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Asante sana Baba Askofu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na wageni wote, tunaomba tukae. Tunaomba tutambue kwamba kuna ratiba ambayo tumeipanga. Tutakuwa na wimbo wa taifa. Baada ya hapo kutakuwa na utambulisho. Baada ya hapo vijana wetu wa chuo kikuu cha uhasibu wameandaa pia wimbo wa kumpongeza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya hapo tutapewa historia fupi ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania Na itatolewa na Askofu Methodius Kilaini. Kutakuwa na salamu kutoka katika jumuiya mbalimbali za Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Ni salamu tu. Atakuwa mwenyekiti wa Halmashauri wa Lei Taifa, mwenyekiti wa WAWATA, Umoja wa Kina Mama wa Katoliki Taifa, na pia masista wakuu wa mashirika ya kitawa Tanzania. Alafu baadaye tutawapa ratiba nyingine. Sasa naomba niwasumbue tena kwa heshima ya taifa letu, tusimame tuimbe wimbo wa taifa tukiongozwa na vijana wetu.